Alafu iko ya ndio maana leo wahubiri wengi wanasema, utaona wanaomba tunaenda mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Sasa unamuuliza nipe andiko ambalo Biblia inataja kuna mbingu saba. Hawana. Huwezi kulipata hilo. Lazima liwe limetoka kwa Ibilisi. Sasa Mungu atoke nje ya ramani. Mbingu ziko tatu tu. Mbingu hii ya kwanza, mbingu ya pili na ya tatu. Sasa Biblia inasema wako watatu mbinguni. Wapi? Biblia haitaji mbingu kwa maana kule juu kabisa kwenye ile mbingu ya tatu. Umeelewa hiyo? Anazungumzia safari ya kwenda kwenye wokovu. Mnanipata wateule? Safari ya kutoka kwenda kwenye wokovu. Ya kwanza, Baba, tafsiri yake ni imani. Mnanipata vizuri? Neno tafsiri yake ni msamaha. Kwa sababu bila hiyo neno hakuna msamaha wa dhambi. Roho maana yake ni mtu kupata nini? Uzima. La nne, lazima mtu arejeshwe ni mamlaka. Ni mambo manne yanatajwa. Biblia watu wanakwenda wanasoma kwa akili. Nanipata vizuri? Alafu anasema wako watatu wapi? Washuhudia dunia. Ndio hiyo nimewaambia, unazamishwa kwenye maji, tafsiri ya damu, alafu upokee nini? Roho Mtakatifu. Wateule mnanielewa vizuri? Mnanipata vizuri? Sasa niulize. Namtaka mama mmoja aliyejifungua aje hapa. Aliyotoka leba. Sawa eh? Nimuulize maswali hapo. Yeyote tu njoo, njoo hata wewe mama. Njoo. Nakuhoji tu hapo. Wakati umebeba mimba ndio unataka kwenda kujifungua. Mtoto anataka kutoka, ishara gani huwa inatokea? Chupa huwa inapasuka alafu maji yanafanya nini? Yanatoka. Namba moja. Pili, mtoto atasukuma. Damu itafanya nini? Itatoka. Tatu, nani anatokea? Mtoto. Sasa niulize, wakati mtoto anazaliwa wanatokea watatu? Yaani yule mtoto akitokea wanakuwa watu watatu wameungana pamoja hivi, wameungana wamezaliwa pamoja. Ni siri za Mungu. Mungu anataja lugha ya maumbo kwenda wapi? Rohoni. Ndio maana nimewaambia hakuna kitu unachokiona duniani hakiko kwenye maumbo. Vyote viliwekwa kwenye maumbo kuelezea siri za roho. Sasa Biblia inasema wako watatu juu, wako watatu wapi? Yesu anaonyesha kanuni ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Nini kinatokea? Ni lazima imani ya Yesu. Sawa? Na hiyo imani itatokana na tukio la kuzama kwenye maji. Pili, msamaha wa dhambi. Lile neno likukusamehe dhambi, maana yake damu ya Yesu ifanye imefuta dhambi. Hivi unanielewa? Roho akiingia ndani mwako, maana yake anatoa nini? Uzima. Alafu analeta la nne, mamlaka au utawala. Umeona kuna watu watatu mbinguni? Ni Biblia ilificha siri za ufalme, kuelezea mambo ili watu wapate siri za Mungu. Nalipata teule. Sasa tunarudi, fungua Mathayo 28. Fungua Mathayo 28 mstari wa 19, hebu tusome.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hapo hapo anasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Mwangalie Yesu hapo. Yohana anaandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema wako watatu wapi mbinguni? Yesu alichokifanya akasema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu akamaliza agizo lake. Liliwekwa vizuri kabisa. Wala Yesu hakukosea. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Biblia nimewaambia imeandikwa katika muhuri wa maumbo na muhuri wa nini? Wa roho. Unapotaja Baba lazima utafute ndani ya Biblia maana yake ni nini kutoka kwenye michoro ya Biblia. Inapotaja Mwana maana yake ni nini katika michoro ya nini? Ya Biblia. Inapotaja Roho inamaanisha nini katika michoro ya nini? Ya Biblia. Yesu alikuwa akiwaambia mitume, ubatizo wowote mtakaofanya ni lazima kuwepo na imani ya kuamini lile neno. Namba moja. Pili, Mwana akafanyika mwili, yaani neno la Mungu likafanyika mwili, likachukua sehemu ya anguko la Adamu, ili kwa njia ya neno mwanadamu arudi mahali wapi? Mahali pake, ili apate wokovu, ili apate msamaha wa dhambi. Tatu, Roho Mtakatifu. Sasa niwaulize usomaji wa Biblia. Baada ya agizo la Yesu la Mathayo 28:19, kuna mtu yote anaweza kunipa ushuhuda kwamba mitume waliwahi kubatiza kwa hayo majina? Unaweza kunipa huo ushuhuda? Huwezi kuupata kwenye Biblia. Huwezi kuupata katika Biblia. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hapo hapo ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19, tafsiri yake iko kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 38. Mnaipata vizuri hapo? Wakati Yesu anawaagiza mitume, Yesu alikuwa anatumia kodi ya maumbo, akataja Baba, Mwana na nini? Na Roho, mkawabatize watu hao. Na akusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Biblia haisemi hivyo. Inasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa anatumia kodi ya maumbo kuelezea siri za Bwana. Siku ya Pentekoste, Roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo, Roho yule yule akaja siku ya Petro. Petro akatoa tafsiri, akasema tubuni. Kwa nini? Toba inatokana na imani. Unanipata vizuri? Mbili, akamwambia mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Namba 2 hiyo. Tatu, akasema kwa jina hilo mtapata nini? Roho Mtakatifu. Alitaja vitu ngapi? Vitatu: imani, msamaha wa dhambi na Roho nini? Sasa Baba na Mwana na Roho, ulimuona hapa? Baba, Mwana na Roho. Ulimwona Petro anaeleza hiyo kitu kwenye Matendo 2:38. Huoni Petro akirudi? Kwani Yesu alikuwa anatumia kodi ya maumbo. Roho aliposhuka akaifasiri ile maumbo kuja kwenye Roho ili kupata tafsiri moja yenye mambo mangapi? Matatu yanayoelekea kuwa mambo manne. Kwa nini? Twende vizuri hapo. Mathayo 28:19 lilikuwa ni agizo Mungu akitumia muhuri wa maumbo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Sawa? Roho yule yule, Mungu Roho yule yule, Eloi Israeli, Eloi wa Kristo yule yule alipokuja akabadilisha kutoka kwenye maumbo kwenda wapi? Roho. Petro akamwambia tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kwanza moja akamwambia tubuni, pili akamwambia mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Tatu, mtapokea kipawa cha nini? Cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndivyo ilikuwa agizo la Yesu. Yesu alipotoka kwenye ubatizo, Roho afai alishuka. Na nipata watu wa Bwana. Kwa hiyo Baba, Mwana na Roho haikuleta watu watatu, bali Mungu alileta mambo mangapi? Mambo matatu: Baba, imani, Mwana nini? Msamaha dhambi, Roho ni uzima. Mungu alifanya marejeo yale. Mnanipata tena Bwana? Na Yesu alilitaja jambo la nne kwa njia ya siri, kwamba akasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ambao sasa ukichukua Matendo sura ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 irejee kwenye Marko 16:15. Naomba unganishe hapo. Chukua Mathayo Mtakatifu 28:19 rejea kwenye Marko 16:15. Hebu naomba ufungue hapa tusomee Marko 16:15. Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Hapo hapo. Umeona hapo? Yesu ukichukua Mathayo 28:19 irejee kwenye Marko 10 na ngapi? 16:15. Utaona Baba maana yake ni imani. Huku anasema aaminie. Ndio huku Mathayo 28:19 Baba anasema ataokoka, sawa eh?
Amini, aaminie na kubatizwa kwenye nini? Kwenye lile neno nililokuwa nazungumza habari zake. Watu hiyo mnanielewa? Nimeambia ubatizo wa maji mengi, ubatizwi kutoka hewani, unabatizwa baada ya lile neno kukujilia. Kwa unaenda kubatizwa kwenye hilo neno lililotoa agizo la wewe kubatizwa. Yesu anaichukua Marko 16:15 akileta tafsiri ya Mathayo 28:19. Baba ya Mathayo 28:19 ndiyo imani ya matendo amini ya Marko 16:15. Unanipata vizuri? Mwana ya Mathayo 28:19 ndio ile inahitaji nini? Ubatizo kwenye ile neno. Kwenye ile nini? Neno la Yesu Kristo. Na mwisho huko anasema Mathayo 28:19 anasema Roho Mtakatifu, ambayo Marko 16:15 anasema ataokoka. Kwa nini? Yule Roho akikujilia kwako utaokoka. Mnanipata wateule? Mnanipata vizuri? Huyu ni Yesu tunazungumza habari zake. Lakini Yesu huyu wakati anataja Marko 10, Mathayo 28:19 na Marko 28, Marko 16:15, Yesu aliongeza jambo la nne, lakini lilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Fungua hiyo Marko 16, sawa? Anza kwa Marko 16, 16 mpaka 18. Hebu tusomee.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Hapo panatosha. Yesu alisema aaminie na moja, mbili na kubatizwa, sawa? Tatu ataokoka, nne na ishara hizi mamlaka, watatoa pepo, watakula vitu vya kufisha, watakanyaga kila kitu, sawa? Na hakitawadhuru. Umeona mambo mangapi hapo? Mangapi hapo? Yesu alirejesha ule mraba wa Adam pale mwanzo. Na ndio maana nikamwambia ubatizo wa Yesu ni ubatizo unaokwenda kwenye tafsiri ya kuleta mambo mangapi? Manne, ili kanisa liweze kurejesha mamlaka yake. Mnanipata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Ndio maana Mathayo 28:19 na Marko 16:15 ilikuwa ikieleza mambo matatu, na la nne unalipata kwenye Marko 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, watatoa pepo, watakemea kila kitu, sawa, watakula vitu vya kufisha, watakunywa vitu vya kufisha, lakini hawatadhurika, kwa sababu wao ni watu wenye mamlaka, wenye utawala wa kiroho, ambacho chochote cha giza hakiwezi kuwashinda. Kwa nini? Yesu Kristo alikwisha shinda. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo unaona pasipo shaka ubatizo umebeba tafsiri. Kwa Mathayo 28:19 haikuleta tafsiri ya ubatizo wa majina, bali Mungu alikuwa anafunua kanuni ya mwanadamu kurudi kule kwenye ule mraba tokea pale Adamu alipokuwa. Hakuwa anamaanisha hiki ambacho leo kinatokea duniani. Watu wanaenda kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Mbinguni hakuna jina linaitwa jina la Baba, hakuna jina la Mwana, hakuna jina la Roho. Mbinguni liko jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Duniani hapa hatuokolewi kwa jina jingine. Hakuna jina mtu atakayeokolewa kwa jina la Baba wala kwa jina la Mwana wala kwa jina la Roho. Kuna jina moja tu tuliopewa nalo kuokolewa kwalo, jina la Yesu Kristo. Fungua Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Ni jina moja tu la Yesu Kristo, ndio jina ya anwani ya ufalme. Watu wamepotosha kwa sababu wanatumia akili. Walipotosha dunia, watu wanaenda jehanamu. Elewa vizuri hapo. Potosha dunia, watu wanaenda jehanamu. Jina la ufalme ni moja tu, anwani ya ufalme, Yesu Kristo. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Hebu tusome hapo.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hapo hapo. Hapana jina jingine ambalo mwanadamu duniani amepewa kuokolewa kwalo isipokuwa ni kwa jina la nani? Jina la Yesu. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17.
Kolosai sura ya 3 mstari wa 17. Waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Hebu tusomee.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Sikia hapo. Lolote mlifanyalo kwa neno au kwa nini? Kwa tendo. Sikilizeni. Kwa neno au kwa tendo. Ubatizo ni tendo la maumbo. Lifanyeni kwa jina la Yesu Kristo. Iweje leo watu wanakuja kulifanya kwa jina la watu watatu, alafu hao wote watatu hawana jina? Hawana nini? Baba sio jina, wala Mwana sio jina, wala Roho sio jina. Na nipata vizuri hapo. Kwa hiyo unabatizwa ubatizo wa hewani. Shetani ameleta kituko. Ubatizo wa nini? Wa hewani, ambao hakuna mtu kwenye ufalme unaotangazwa bila jina la mfalme. Hakuna hiyo kitu. Ni kama ile unaita mtu ameenda mjini, au umefika mjini pale, umeingizwa nini? Wanaita nini? Umeingizwa mjini. Umefika mjini pale, unaambia bwana, hii simu nauza hapa, chukua hii simu. Unachukua simu unaiangalia ni simu kabisa. Umeelewa vile? Wale wahuni wale wakichukua ile simu wanaangalia namna hii, huyu mwingine anakupiga ukigeuka tu kidogo hivi. Sabuni kwa nini? Imewekwa pale. Unaambiwa usifungue hapa. Nenda kaifungulia wapi? Nyumbani ukifika. Ni kama leo imani hutaki kuuliza. Kanisani wanaambia usiulize ulize. Wewe amini tu. Usiulize kwa sababu imefunikwa, usifungue mpaka wakati wa mwisho. Wakati siku roho yako inaacha mwili, unajua kwamba uliingizwa mkenge wakati unaelekea jehanamu. Hiyo unaelewa vizuri. Shetani ametengeneza maigizo duniani. Tena yameratibiwa kwa sheria za dunia. Lakini ni maigizo. Unachukua namna ya mwambia usifungue. Nenda mpaka wewe uliona wapi? Wewe umeniuzia nisifungue. Nienda nikaangalia ndio hapo. Ndani ya makanisa waambia usifungue, usiojihoji. Wewe baki hivyo hivyo. Amini tu, unaamini ujinga. Unashinda kuhoji. Unashinda kumtafuta Mungu. Roho wa Mungu alishuka siku ya Pentekoste. Leo lazima tumuone akishuka. Tuone, tujue kweli, tujue safari tunayoendea. Na lazima tuulize. Lakini unaambiwa hapa usioji. Ukioji ni dhambi. Uliona wapi? Musa anamuoji Mungu. Anamwambia hivi, wewe unanituma. Wewe kwani jina lako nani? Musa anamuuliza Mungu, wakiniuliza kule, wewe nani? Musa anamuuliza Mungu jina lake. Leo hutaki kujua Baba, Mwana na Roho. Huyo Baba ni nani? Mwana ni nani? Roho. Tutajieni hao, tuonyesheni kwa njia ya Biblia. Hawana majawabu. Au hutaki kuhoji. Kimeletwa kiini macho. Unaamini hewa. Siku hiyo utajua kwamba uliamini hewa. Biblia iko wazi. Na ndio maana ikasema hivi, ukitaka uwe mtu sahihi kwa Bwana, kuanzia leo tenga muda wako nyumbani. Tengeneza muda wako nyumbani, weka muda wa kuisoma Biblia. Anza na kitabu cha Mathayo. Utaanza kuona mambo yanayoelezwa kwenye Biblia na mambo yanayofanyika kwenye makanisa. Leo utaanza kuona kumbe ni kama matapeli wa mtaani au matapeli wa mjini wameingia kwa lugha nzuri kwenye ulimwengu huu wa sasa. Umeratibiwa kwa mifumo ya kisheria na sheria imehalalisha udanganyifu. Umeelewa vile? Kumbe ni udanganyifu wa Ibilisi. Soma Biblia. Kuna siku nitaleta ujumbe hapa wa Biblia takatifu, ndio chuo cha manabii. Alafu nitaleta ujumbe mwingine unaitwa Ee Mteule, soma Biblia kwa njia ya ufunuo, kwa njia ya ufunuo. Utawaona matapeli wa ulimwengu walivyoidanganya dunia kwa njia ya imani iliyoratibiwa na sheria. Na ndio maana ni wakali sana wakikemewa. Wakikemewa tu wanatokea kuipata serikali. Unajua jamaa mbona analeta anachafua na sio amani, umekosea. Watu mabilioni ya watu wanaenda kuzimu. Mmetengeneza imani fake. Watu wanaenda kuzimu leo. Na imeratibiwa kwamba usiulize ulize. Hivyo hivyo tu, ukiuliza kosa. Mungu atakuhukumu umeuliza. Nani kasema? Musa anamuuliza Mungu uso kwa uso, anamwambia usikiliza, sawa.
Jamaa wakiniuliza we nani jina lako, afu wewe leo huna ruhusa kumuuliza Mungu. Kwa Mungu yule wa jana leo amebadilika. Kabadilika leo? Hajawahi kubadilika. Ni yule yule. Yesu wa Waebrania wanamuuliza, umeelewa? Mitume wake wanamfuata wanamwambia nani? Petro anamuuliza, Bwana, tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, sisi tutapata nini? Watu walimuuliza Mungu. Kwa hiyo leo Mungu haulizwi. Kwa Mungu asiulizwe, yani asiulizwe swali. Mungu anaulizwa swali. Fuatilia vitabu vya manabii walimuuliza Mungu. Walimuuliza Bwana, okay, wewe unanituma kule, sawa. Kasome habari sawa za manabii, wewe unanituma kule sawa, lakini wale watu wana moja mbili tatu. Mungu anambia mimi nimekutuma nini? Mungu aliulizwa maswali. Iweje leo Mungu asiulizwe maswali? Mungu ulisema Biblia yako hii hapa. Mbona ulisema wewe ulitubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini tunaangalia mitume wako hawajawahi kubatiza kwa hilo jina, kwa hayo majina matatu. Mungu, kwani tatizo nini? Mbona ulimwengu wa sasa unabatiza hivi wakati mitume hakubatiza? Hebu tueleze. Ingia kwenye maombi muulize Mungu. Unataka mpaka siku ya kukusanywa, siku ya kumiminwa, roho yako inaacha mwili ndio unajua kumbe ulitapeliwa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno juu ya kizazi hiki. Jaribuni mambo, hata ujumbe tunaohubiri hapa. Chukua, nenda kamuuliza Mungu. Sio swala tu la kuchukua kama sheria, hakuna. Nenda muulize Mungu, mwambie Bwana tunataka kujua. Mungu atasema na wewe. Mungu anajua. Lakini leo imetengenezwa imani feki, hutakiwi kuhoji. Wewe amini tu. Tusimuulize mchungaji. Leo viongozi wa kiroho wamekuwa kama wafalme. Wanaonekana kama vile ndio tayari wameenda mbinguni. Hawahojiwi, hawaulizwi. Wameshajiweka wakubwa, hawaulizwi. Unauliza nini? Wewe amini tu, naamini bila maswali, bila kuuliza maswali. Yesu amekuwa kama zile mbuzi anaenda kuchinjwa. Mbuzi asiye na akili haulizi swali, wewe unaenda tu. Unasema hii ndiko nilikozaliwa na ulizaliwa nao sawa. Sasa tafuta ujue. Unajua Mungu alinifundisha hivi. Aliniambia ukitokea kwenye kizazi chochote duniani, ukiona yanayoendelea, kitu cha kwanza kujiuliza, haya yanayoendelea ni Mungu alianzisha? Swali la kwanza. Na ili ujue utarudi mwanzo, Mungu alifanya nini? Na haya yanayoendelea, Mungu mwanzo aliyabariki au aliyakemea? Kama aliyakemea, anzia hapo. Lakini umezaliwa, akili yako imekomaa, unasikia injili inahubiriwa, watu wanakuambia, unaona hii ni kawaida. Nenda na hiyo kawaida. Siku hiyo wakati unamiminwa, roho inaacha mwili, ndio utajua kwamba uliingizwa nini? Uliingizwa mchini. Shetani wakati huo anakusomea, mapepo yote yanakuzunguka bwana, wanakusomea, kwambia hiyo unaenda, ulichagua mwenyewe, basi tulikulazimisha. Wakati huo sasa roho ndio mtu anakufa, sura imekunjamana namna hii. Kufa sio teso, ni roho kuacha mwili. Kwa hiyo wakasirika, kuna safari wanaiendea, wanaiona. Kufa si, yani kitendo cha kufa sio jambo la kushangaza, ni roho kuacha mwili. Hoja inakuja, roho inapoacha mwili ulitengeneza nini na Bwana? Hapo ndio hoja inakuanzia. Lakini ukiwa na Yesu siku ya kuondoka, kwanza una taarifa, Mungu anakuambia. Utapewa taarifa sasa, muda wako fanya umekwisha, tengeneza haya haya haya, jiweke sawa. Siku na nini unawaga wale, jamani, Mungu awabariki, tunakwenda, tutaonana milele. Na wimbo mzuri kabisa ile, tutaonana wapi? Bandarini kule. Alafu unakuta mtu amelala, watu wanaangalia, tunaongea naye sasa hivi, safari yake imeisha, tumemaliza, naondoka sasa. Roho inachukua inavaa mwili mwingine, yule anaondoka kwenda kwenye mangojeo ya Bwana. Lakini mtu anakufa, wewe sura imebadilika, unaambiwa anagoma kuondoka. Unakuwa wapi? Kumiminwa kumefika kaka. Jamani, peni hata dakika moja niweke sawa, ndio muda umeisha. Kwani ukisikia injili mapepo wao wao wanakuhubiria. Kwani wewe ukusikiaga injili ya Yesu? Yaani wao wanageuka siku wanakuzomea hivi. Kwani wewe ukusikia injili ya Yesu? Kwani kumsikia Yesu anasema unazomewa. Ndio maana kuna wengine watakufa. Yaani anagoma kabisa. Haiwezekani. Lakini saa hivi Mungu anaambia ondoka hapo.
Tubu dhambi zako yasije kukukuta mabaya. Sitamani kuona hiyo jambo kwa watu. Pokeeni injili ya Yesu. Jaribuni mambo yote. Yajaribu mambo yote. Tafiti mambo yote. Hii ni saa ya utafiti wa kiroho. Tafiti. Ndio maana hata huu ujumbe tunaohubiri hapa, tafiti, lakini sio kweli kwa akili. Tafiti kwa jinsi ya roho. Mfuate Bwana, mwambie Bwana, ni kweli tumesikia neno hili, tumeona haya mengi. Bwana, hebu tueleze kuna nini hapa Bwana. Bwana mwenyewe atajifunua kwako. Ukitumia akili yako sawa, saa ikifika, na Mungu yuko hivi, akituma neno usipolipokea kwa wakati husika, neno lile linageuka kuwa hukumu kwako. Siku hiyo hutasema kwamba ukusikie, kwa sababu hili neno litakuhukumu siku hiyo. Kwa tumehubiri kile kilio kweli kutoka kwenye Biblia. Hakuna mahali kokote unaweza kukuta ubatizo wa watu watatu. Kwani ufalme wa Mungu hauna watu watatu. Ufalme wa Mungu una mtu mmoja tu. Manabii wote walimuona mmoja ameketi kwenye kile kiti cha enzi. Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo Ufunuo sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa 2. Mmoja aliketi kwenye kile kiti cha enzi. Musa anajenga lile hema la jangwani pale patakatifu patakatifu, aliweka viti vitatu. Wateule wale wasomaji wa Biblia, vilikaa viti vingapi? Kiliwekwa kiti kimoja. Musa aliwaonyesha kwa njia ya maumbo, aliyemuona alikuwa mmoja, mwamba aitwaye Yesu, Mungu Roho wa Kiebrania, aliyechukua mwili kuleta dhabihu ya msamaha wa dhambi. Na alipomaliza hiyo kazi akarudi rohoni, alafu ule mwili wake akalivunja vunja kulipata neno litoka kwa kukusanya watu kutengeneza ule mwili. Ndio maana sisi ni viungo vya ule mwili wa Kristo. Yesu akarudi kuwa Mungu Roho. Hilo ndio udanganyifu uliotokea duniani. Yesu anataja maumbo ya kanuni zake kuleta ule mraba ili mwanadamu arudi mahali pake. Watu wakaja kuweka watu watatu, kitu ambacho Biblia hakusema. Jumbe huu utaendelea tena kesho. Mungu awabariki. Tumefika mwisho kwa siku ya leo. Asante Bwana wa rehema. Yes.
Amina. Mungu awabariki jamani. Mmesikia? Wangapi?